Bwana, tukiachana na wanasimba tugeukie pale upande wa Shilingi, Dar es Salaam Young Africa. Ni kama mwalimu Moalin aendelee kumpa muda kijana kutokea Angola DEPU, ama ni tuseme kwamba sasa inatosha Prince Dube akae pembeni na ampishe DEPU, kwa sababu mchezo wa pili, mchezo wa kwanza alianzia benchi lakini hatari yake ilionekana. Mchezo huu wa pili ameaminiwa kuanza lakini amefunga bao katika mchezo huo. Ni muda sahihi sasa mwalimu kumwamini DEPU na Dube kumpisha DEPU ndani ya kikosi cha Yanga kwa upande wako?
Wajua sasa shida ni kwamba mimi siangalii mchezaji tu. Mimi naangalia timu inafanya nini. DEPU amecheza, amefunga, lakini sikuwahi kuona first half mbovu zaidi kwa Young Africans kama first half ambao walicheza dhidi ya Fountain Gate. Na miongoni mwa vitu ambavyo naamini vimechangia Young Africans kutokuwa na first half nzuri ni pamoja na uwepo wa Dube. Kiuchezaji Young Africans hawakuwa na mchezo mzuri kiuchezaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwepo wa DEPU. Kwa sababu wajua timu nyingi zikikabiliana na Yanga zitakuwa zinazuia maeneo hatari, maeneo ya katikati ya uwanja. Kitu ambacho Fountain Gate walikifanya, walikuwa wana mid block ambayo ilikuwa inawajaza wachezaji wengi eneo la katikati. Ulikuwa unamuona Shabani Mgunda pale anasimama mbele ya back four yake kwa ajili ya kuziba ile uso wa eneo lake la defense, lakini mbele yake kulikuwa kuna wachezaji wawili, Eli Mukono pamoja na Ismail Kada ambaye mara nyingi alikuwa na operate katikati. Alafu huku kulia kuna huyu Juma Abushiri, kushoto kuna Henry David. Alafu mbele kunakuwa kuna Chukunonye Obas. Sasa pale katikati palikuwa pana wachezaji wengi ambao walikuwa wanapalinda. Kwa hiyo ilikuwa inauia ugumu Young Africans kuweza kupita pale kupitia viungo wake ikiwemo wakina Duke, Mudathir ambao walianza pale kwa ajili ya kuprogress kupitia eneo lile, kama kupitia zile vertical passes ambazo wamekuwa wakizoea kupiga na kujaribu kuingia kwenye eneo la hatari. Sasa ili sometimes ili uweze kuvuka pale unatakiwa aongezeke mtu wa ziada. Unaelewa? Ambaye ana uwezo wa kushuka pale chini. Manake utengeneze namba, utajua sasa utatengeneza vipi. Lakini miongoni mwa njia rahisi ni mshambuliaji kushuka chini, kwa sababu mshambuliaji anaposhuka chini, nazungumzia sasa DEPU, angekuwa ndo ana sifa kama za Dube, alipaswa kuliona hili ili awe anatoka pale anashuka. Kushuka kwanza kunatengeneza mazingira ya kumtoa mlinzi mmoja kwenye eneo lake kwa ajili ya kukufata wewe na kutengeneza mianya kwa Allan Okello kuingia kwenye space na kufunga. Lakini at the same time kama mlinzi ataamua kubaki sawa, lakini eneo la katikati kutakuwa at least kuna mchezaji mwingine wa ziada ambaye anakwenda kuongeza namba kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo inamuia ugumu yule kiungo wakati kujua ana handle vipi situation hiyo. Kuna viungo wa Young Africans ambao unatakiwa uhandle nao, lakini kuna ongezeko la mshambuliaji ambaye ame drop deep ili kuweza kureceive baina ya mistari. Sasa utafanya vipi? Kwa hiyo ina maana ilikuwa rahisi wewe kuweza kupigiwa pasi kwenye hayo maeneo na timu kuprogress, na mbele yake kuna mtu kama Allan Okello ambao ni goal threat, ana uwezo wa kuingia kwenye channels na kuingia na kufunga. Kwa hiyo hizo huduma zilikuwa hamna, na ndio maana ukirudi kwenye takwimu mchezo mzima Fountain Gate walitengeneza nafasi nyingi kuliko Young Africans, nafasi 8, na mpaka Yanga wanamaliza ile game wamebahatika sana kuondoka bila, yani, bila kuruhusu kufungwa. Maana kuondoka na clean sheet wamebahatika sana, kwa sababu Fountain Gate wangeweza kupata mabao. Kuna chances zilitokea pale, Chukunonye aliweza kugongesha mwamba, kulikuwa kuna chances kwenye set piece kutokana na impact ya kushambuliwa mara kwa mara, na Yanga walikuwa wanategemea tu transition. Na hata mabao ambao wamefunga unaona ni mipira mirefu kutokea nyuma, kwa sababu option ilikosekana kupitia eneo la katikati. Tutasingizia uwanja na vitu vingine, lakini hilo swala lipo. Kwa hiyo DEPU kufunga anajua kwamba anajua kufunga, lakini ukihitaji timu icheze na kutengeneza nafasi na wakina Allan Okello waendelee kushaini, wakina Mudathir waendelee kushaini, anahitajika mchezaji ambaye atatolewa kafara kama Dube kuweza kurotate eneo kubwa la uwanja ili wale waweze kufunga. Sio, umeelewa vizuri? Lakini kuwepo kwa DEPU of course atakupa mabao, sikatai. Lakini usitegemee wakina Allan Okello kuendelea kuwa na run ile ya kufunga funga sana pamoja na kina Mudathir, kwa sababu yeye atakuwa anahitajika zaidi wao wakae kwenye maeneo kumfungulia nafasi, kama ambavyo umeona goli alilofunga Allan Okello aliwavuta mabeki wote waka concentrate naye, yeye akawa free Cross ya Maxi imepita, Alan anaikosa. Baada ya kuikosa, kwa sababu mabeki wote walikuwa wanashughulika na Alan ambaye alikuwa kwenye sita, ikafika kwa DEPU ambaye akafunga akiwa very free. Ndio kitu ambacho nakiona hapa. Kwa hiyo sasa watabidi wachague. Wanataka Allan Okello afunge bwana Mudathir, au DEPU afunge Alan apitie kipindi kigumu kwa ajili ya kumfanya DEPU yule ambaye anakaa muda mwingi kwenye penalty box kupata huduma za mipira pale. Sasa kipi bora?
Bora si matokeo, HEAVYWEIGHT, bora matokeo,
Kwa hiyo sasa wao ndo watachagua, lakini DEPU anafunga na DUBE ana create. Kwa hiyo ni roles mbili tofauti, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia mimi ningechagua kwenda na DUBE kwa sababu Yanga ni team direct. Ina wachezaji wengi wanaopenda kufanya mikimbio kuliko kutengeneza. Kwa hiyo DEPU anahitaji kutengenezewa, DUBE anahitaji kutengeneza kwa wengine wafunge. Sasa bora wapi?
bora na wengine wacheze.
Ya, kwa upande wangu mimi nafikiri option nzuri zaidi ni DUBE kusema ukweli. Yes.